Mwenzako wewe vipi? Mwambie tulia. Safi sana. Kwa maana sisi tumepiga hatua kubwa bwana. Si ndio? Yaani tunajisikia hivi kwamba tuko very good. Sasa kabla hatujaserebuka, nataka tuelewane kuhusu jambo moja. Wenzetu hawa wamekuja na ujumbe maalum. Wanasema hivi, tuchukue tahadhari. Yaani sio unakwenda wewe unabandua macho hapo unabandika hapa huko wapo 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 wapo. Unajiendea tu. Kabisa. Yaani kila mmoja wenu aliyeko hapa, sisi hapa, uhai wake ni muhimu sana kwetu. Uongo kweli? Uongo kweli? Muulize mwenzako, umesikia? Huo ndio ujumbe unapelekwa. Yaani kwamba unapokwenda umri huu, hata shetani ndio anaulenga huu, anautafuta. Tuelewane kabisa. Yaani ujumbe waliotuletea wakina Diamond ni ujumbe muhimu sana kwa maisha yetu. Kwa nini? Nyinyi hapa ndio mtakaoijenga Tabora. Nyinyi hapa kama tunafungua vyuo, nyinyi ndio mnasoma mle. Kama ni biashara, sasa hivi mnakumbuka tulitoa hapa vitambulisho vya jasiriamali vimekwisha vyote. Wakina Bill Gates wa kwetu nyinyi hapa. Wakina Rockefeller wa kwetu nyinyi hapa. Wafanya biashara maarufu Tanzania wanatoka huku Tabora. Sasa haya yote yanawezekana kama tutakuwa hai. Mmoja akiondoka hapa ni hasara kubwa tumepata. Na tunataka usimame vizuri, ili ukifika katika umri ule sasa wa kwamba una watoto wako, una mke wako, unaweza ukawapa chakula kizuri, unaweza ukawavalisha nguo nzuri, unaweza ukawajengea nyumba nzuri, unaweza ukashughulika na mambo ya maendeleo. Hebu sema maendeleo. Sema maendeleo. Sasa sisi hapa kama wewe unakuja hapa unajifanya kwamba wewe huko wewe kijiji kizima na mtaa mzima ndio ujue wewe ndiye kijogoo hapa, watoto wakufahamu wewe. Utapata matatizo makubwa. Sasa ndani yake wanasema pia tuangalie hali ya afya zetu. Hebu sema afya zetu. Mnakwenda mnapima, unajua kwamba tuko vizuri. Ukishamaliza unakuwa mwangalifu. Hebu sema mwangalifu. Unakuwa mwangalifu, sema mwangalifu. Na vitu vitakavyofanya wewe uende kule tunaita nguchu. Ukishapiga nguchu namna hii, unasema sasa nikiwa hapa Isevya naiona Dar es Salaam. Unajiuliza kanywa nini huyu jamaa? Na mle sasa ndio na ngono zembe zinatumbukia humo. Tuko wote. Kwa hiyo wenzetu wanapoondoka hapa wametuachia huo ujumbe. Mmeelewa? Muulize mwenzako umeelewa? Utafuata taratibu zako za imani yako na nini, shehe atakwambia, imamu atakwambia, padre atakwambia, kila kitu. Yakikushinda usipige box hivi bila kuvaa gloves, eh? Tumeelewana hapo? Tumeelewana hapo? Muulize mwenzako umeelewa? Umeona marafiki zetu waliokuja hapo? Sasa mimi nafikiri ujumbe umefika. Lakini baada hapo tunataka kila mmoja ajishughulishe na shughuli za maendeleo, shughuli za kiuchumi. Hebu sema shughuli za kiuchumi. Huku mjini huku hapa tukikuta hapa unakwenda tu huna mpangilio, mara umecheka na ukuta, mara umegeuka huku na kule, tunakwambia mwenzetu wewe unaishishije hapa mjini? Yakikushinda sukuma ndani. Haya, mmemwona mkuu wa wilaya hapa kutoka Urambo?